Ilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et des business, en même temps motivateur. Mission yangu ni kwenda kumotiver diaspora, watoto wa Bembe wenye wako Canada, États-Unis, Australie, Europe en général, Afrique du Sud au nje ya Congo tu. Utakuwa hata huko Namibia, huko Tanzania, huko wapi ni diaspora. Mbo 2022 inaisha, kulikuwa vizuri, kulikuwa vibaya, kulikuwa leo ile ba, kulikuwa ndimu, kulikuwa chungwa, kulikuwa chumvi, kulikuwa sukari. Nimeona pale shwa tu sa ina faire partie ya maisha yetu. Mbo video yangu ya leo nitaenda kusemea juu ya autorité ya kwetu Baraka. Tunaomba msaada wenu, mtusaidie viongozi wetu. Leo Baraka, mimi nasemaga Baraka iko na chance. Baraka ni baraka kweli, nabarikiwa kwa sababu leo hivi au moins majorité kila familia ya Wabembe ina mtu alitoka yuko nje ya Kongo, na vile venye ametoka na ndio iko na wazia kunyumba. Ba autorité yetu, ba autorité ya zone ya Fizi, ba autorité ya Baraka, tuliisha tuko nafanya kazi kunyumba, tunaomba msaada wenu. Leo hivi nimeendelea kufanya masondage kubatu. Kweli batu walikuwa déçus na mafamilia kunyumba, mais ça c'est normal, c'est pas grave. Ile ni problème watu wataweza kuirégler entre famille, mais problème ya kabambi yenye watu wako na regea kufanya maendeleo kunyumba, kufanya maprojet quelque soit, kujenga, kuleta maentreprise, kufanya biashara, kuleta vitu ba développement, bako déçus sana na ba autorité ya kwetu banasumbua. Bon, nitaweza kusema ni kusumbua mwingine terme, kumbe tunaomba mwe viongozi wetu wa vile Baraka, viongozi wetu wa zone ya Fizi. Mbembe ana shida kuendeleza kwao. Mbembe ameshachoka na kufanya maendeleo nchi za wageni. Mbembe anaamua kufanya maendeleo kwabo kuzone ya Fizi, mucentre yabo ya Baraka, mucentre yabo ya Mboko, mucentre yabo ya Kazimia, mucentre yabo ya Lulimba, mucentre yabo ya Fizi centre. Kumbe tunaomba msaada wenu, mtusaidie. Kenye mtaweza kutusaidia ni juu ya mabureaucratie, mambo ya bureau iko mingi. Leo hivi kujenga nyumba Baraka tu ni iko cher kujenga nyumba kuliko kujenga Bukavu wala Uvira wala Kinshasa. Unakuya kukuta natoa example yenye iko live, kujenga nyumba Baraka iko bei kushinda kujenga nyumba Kinshasa, na Kinshasa ndio capitale. Chukua na nitatoa example mbili tatu, sie vitu vyote ya Baraka tuko na importe, vinatoka Tanzania, mara vinatoka Burundi, wala vinatoka Zambia. Leo hivi ku niveau ya Baraka tu wala muzone ya Fizi, niveau ya Baraka saki ya sima iko ku 15 dollars point 5, lakini ku niveau ya Kinshasa saki ya sima iko ku 9 dollars. Unaona, unakuwa ukuta hivyo. Sie tunatoa sima Tanzania, douane ya Baraka iko bei sana kushinda douane ya Kavimvira, kushinda douane ya Kamanyola, kushinda douane ya Kinshasa, kushinda douane ya Kasumbalesa, yani ng'ambo za Lubumbashi. Sasa unakuwa ukuta ndio maana batu bako naregea sana kuleta maendeleo kunyumba. Uone sie tuko nanunua vitu cher tena mabureau hivyo kusumbua ya ajabu. Bureau ziko mingi sana kupore yetu ya Baraka, bureau ziko mingi sana kwa administration ya kwetu. Uchukue mfano, wewe ulishaenda kununua, mfano unaenda kununua mawe tu, ulishaenda kununua kwa wale watu ya kunani ya kuvunja mawe. Unakuwa kuta we construction yako uko nafanyisha fondation, bureau inakuya mara si ndio watu ya mine, hauna karatasi document hivi o mchanga, mara si ndio watu ya mine bile bitu. Antuka ba autorité ya Baraka, mko natembelea machantier, mko natembelea développement ya kwenu na mukanye ubu mabureau wenye buko nasumbua batu jua maendeleo ya kwetu, jua kuna wengine watatuletea maendeleo mubaraka tofauti na sisi watoto wa Bubembe, tofauti na sisi watoto ya zone ya Fizi, tofauti na sisi watoto ya Baraka. Leo kuko compétition ya maendeleo ya maville na ville yetu ya Baraka, Mungu alipatia rehema, jeunesse ya mingi natoka, na leo watu wa Baraka baisha kuwa déjà kimoja, bainvestir kunyumba, balete maendeleo kunyumba. Kumbe sisi diaspora, hii ni sauti ya diaspora, ni malalamiko niko naongea na watu benye bako ku Canada, benye bako Etats-Unis, benye bako Australie, benye bako Belgique, benye bako Irlande, benye bako Angleterre, benye bako Norvège, banaomba ba autorité ya Baraka. Bureau ziko mingi munyumba, kunyumba unakuwa kuta jeunesse batu bote kunyumba wanataka batumike mu mabureau. Merci. Merci kwa coiffeur yangu, ni coiffeur yangu, alikuwa ni coiffeur mzuri sana. Hakuna mwingine alikuwa anashika mkichwa yangu tofauti na yeye.
Ndio kwa fere wangu mwenyewe nakuwaka naye. Kumbe naenda kusema tena, narudilia mada yetu juu ya maendeleo ya kwetu. Maire de la ville Sungabiso, tuko na besoin ya msaada wako, tujiimplique en tout cas juu ya maendeleo ya diaspora, juu ya mabureau, batu ya jeunesse ya mingi Mubaraka bako napenda kutumika, bote wanataka baende kubanana banana mabureau na bako naenda mule kufanya kazi, lakini juu ya kuambrie, juu ya batu wenyewe wanaleta maendeleo kunyumba. Unakuwa kukuta mtu anaenda tu anaenda kusimamisha watu kukazi, oh, muko na document ya hivi, muko na document ya hivi, ulize ile kazi ni ya nani? Ile kazi ni ya mtoto wa Baraka, ni ya mtoto wa Kibembe, lakini unakuwa ukuta banasumbuana sana. Kumbe tuko na besoin ya musaada. Hii ni kilio, bo sio kilio, ni ombi yetu tuko na leta ifuto accompagner maendeleo ya kwetu. Bila hivyo antuka mimi niko nafanya kazi yangu, hii ni kazi yenyewe nafanya juu ya maendeleo ya kusensibiliser batu ya kunyumba, na hii ni malalamiko yao banaleta. Kumbe batu basi juu ya hivyo kiko naregeza batu bamingi banakuwa na matendances ya kujenga Tanzania, ya kujenga Maburundi, ya kujenga hata Makampala, juu ya nini? Ya kukimbia tracasseries za kunyumba. Kumbe surtout ni message yetu utufikishie ku mabureau. Mabureau iko mingi, ba autorité antuka kuna bamwa watu nakuwa kuta ana hata document, anakuja kudanganya hata wafundi pale, anakuja kudanganya hata familia, oh hivi na hivi, msimamishe kwanza construction. Vile vitu vinaregeza watu sana. Leo ville yetu sisi tunataka ifanye compétition na zingine ville, or sie tuko na chance, ville Baraka inajengwa na watoto ya Baraka, inajengwa na 100% Congolais de père et de mère. Ziko zingine ville zilipataga chance ezo bo haiko chance, zilipataga ile opportunité ya kujengwa na bageni, lakini sisi ville yetu ya Baraka inajengwa na watoto ya Baraka, inajengwa na watoto ya zone ya Fizi, inajengwa na Bakongole 100% de père et de mère. Na kweli hatutachoka na kufanya maendeleo ya kwetu quel que soit matracasseries, lakini leo hivi haiko tena wakati ya batu turudie nyuma. Ville yetu antuka ni Baraka yenye kwa marche, Baraka iko déjà visible mu niveau ya République démocratique du Congo. Peut-être mwe mwenyewe muko mu ville ya Baraka muko naona avantage, lakini huko kwenyewe tuko naonesha batu ba image ya kwetu Baraka, banauliza hata hii ni Baraka, hii ni ya wapi? Kwa sababu sisi bamo tuko na makone, tuko na barafiki wa kutoka Maequateur, wa kutoka Makasai, wa kutoka espace nani Equateur, bakutoka Nord Ubangi, Sud Ubangi, bakutoka ku niveau ya Kinshasa, bakutoka fasi mbalimbali tu Mukongo. Ukibaonesha bana ndio Baraka, banauliza Baraka ni ville ya ngapi mu Sud Kivu, iko karibu na Bukavu, nawaambia hata hiyo na Bukavu na à peu près 200 mètres, 200 kilomètres. Tutaweza kusema ni ville ya tatu mu Sud Kivu, après Baraka ni après Bukavu ni Uvira, après Uvira ni Baraka. Lakini gisi wako naona iko naendelea, wanasema hata musenka ingine Baraka antuka iko na visibilité ya kabambi, mpaka kuna batu bakongomani wengine bako na envie, banataka banunue maparcelles Baraka. Mutu ya Equateur iko nafanya akiona image ya Baraka tu iko na envie naye akwe kujenga Baraka. Na ndio maana naambiaga batu ni chance tuko nayo, ni chance hii yenye Mungu alitusaidiaka tutoke na tulete maendeleo ya kwetu. Na maendeleo hatutafanya sie peke, il faut tupate accompagnement ya ba autorité ya Baraka. Ndio message yangu ya 2022, ba autorité yetu ya Baraka, mutusaidie, mutusaidie, mupungu, muambie watu ya mabureau abako ba ennemis ya diaspora nako kuta kudwanye tu kuporo yenye mabureau iko mingi, mara hivi mara hivi mara hivi, imagine hein? Na unakuwa kuta zile zote pesa peut-être aziko naingia mfuko ya ville ya Baraka, ni watu tu bako na jiapproprier mu mifuko yabo. Kumbe antuka tuna besoin ya msaada wenu, tuna besoin mtu accompagner batu bako na vision ya kuleta maendeleo kunyumba. Bulaya kila mtu aishaona hata baada ya macinquantaine ifo arudie kunyumba. Na ndio maana niko nawaambia Baraka musenka inakuya mbele itakuwa ni ville moderne, parce que diaspora ya mingi nilishafanya masondage ya batu wote niko naongea nabo hapa dernièrement, nilikuwa naongea na batu wenye bako Australie, batu wenye bako Londres, batu wenye bako ku Canada, bako États-Unis, kila mtu antuka ishakuwa na vision yeye après un certain temps il faut arudie kunyumba. Ujimagine ni franga ngapi ziko naingia mubaraka ville ya Baraka, kila siku mko naingia mafranga kutoka Bulaya. Kumbe hatuwezi kutaka zile franga zikuwa naenda zingine nchi. Kumbe ndio kidogo nilikuwa nayo message yangu ya 2023 2023. Vraiment ba autorité tuko na besoin ya accompagnement yenu, musaidie kuprotéger vitu vyetu, mutusaidie antuka bureau zipunguke. Kweli tuko pale tunajua kulipa taxe c'est normal, Unaona zile contribution za kulipia serikali, paske bila sie kulipa ile taxe mugine haitaendelea. Lakini sasa kwetu bana exagérer, unakuwa ukuta tu kuna batu tu bo, sijui kama ni jalousie kama ni nini, unaona banafika ku chantier banakuja kusimamisha kazi. Oh, si tulitumwa na hivi, tulitumwa na nani na kitengo hivi, kumbe ni bongo, bakuwe kula franga tu. Lakini hakuna mtu wa diaspora mwenye ataweza kukatala kulipa taxe parce que c'est normal, nchi haiwezi kuendelea bila kulipa taxe, na si déjà taxe ishakuwa partie ya ADN, tunajua bana ni kinani hivi nitacontribuer hivi na vile aba batu ya diaspora maendeleo yenyewe banaleta ndio watasababisha vile itakati ilete ingine maendeleo na itakuya kukuta vile itaingiza recette ya mingi juu ya vitu vyenyewe viko naletewa huko. Merci sana, nitaweza kupenda bwana munisaidie kuwa na subscribe video zangu, munisaidie kuwa na like video zangu pour que nikuwe napata ile courage ya kusemea juu ya maendeleo ya kunyumba. Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, motivateur, jeune mwenye uko diaspora 25 kupandisha, 20 kupandisha. Kama ulikuwa yanunua lupango kwetu Bubembe, kama ulikuwa yanunua terrain kwetu Bubembe, chukua opportunité ya kununua terrain. Baba yako asikudanganye kunyumba hakuna kitu, hapana. Kama yeye alifanyaka maerreur, usirudie zile erreur za bazazi. Terrain ikingali vide, baraka ya jana iko baraka ya leo, baraka ya 2022 itakuwa baraka ya 2023, kwa sababu baraka iko mu vitesse moya ya hali ya juu sana. Okay, merci.